Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe na kuwa upito na taarifa zetu apindi tunapokokea katika channel tupendo kabisa Rich Sport. Ila kama ni mara kabisa ngeli Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu kiganjani, kompyuta, laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele ilikuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa nadhani mnafahamu ubora wa timu ya mabingwa mara 28 popote hapa Tanzania. Imezidi sana kujizolea umaarufu mkubwa, na hata msimu uliopita ulijizolea umaarufu mkubwa kwa sababu walichukua kombe lao la NBC Premier League na mambo yalikuwa ni makubwa kweli kweli. Kumbuka sasa hivi Yanga imezidi sana kujizolea umaarufu mkubwa, lakini pia sajili zake zimekuwa ni nzito kweli kweli, kwa sababu mimi nadhani nakumbuka hata sajili iliyopita ya mwisho kabisa ilikuwa ni ya kwake ya TK Master ambapo ilifanyika tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2022 saa 5 dakika 59. Sajili hii ilizua maswali mengi sana na taharuki sana katika uongozi wa TFF ukiongozwa na Wallace Karia, ambapo ilizua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, ikasemekana wazi kwamba TK Master asiruhusiwe kucheza katika timu ya wananchi kwa sababu sajili yake ilizua maswali mengi na wengi wametamani kujua issue imekaaje. Ndivyo ambavyo Kisinda ameshakwisha kutua mara baada ya Kambore kuuzwa katika nchi ya uko upande wa Uganda, nchi ya watu wa Giant, na mambo yamekuwa ni makubwa kweli kweli na mambo yamekuwa ni yamezidi kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Tushakwisha kutamatisha mechi kati ya Ruvu Shooting FC dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Yanga walikuwa na goli 2 huku Ruvu Shooting FC walikuwa na goli 1, jambo ambalo limezua gumzo na maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia goli la kwanza lilifungwa hapa, namzungumzia Feitoto Faisal Mzanzibari huyu, ambapo goli lake lilikuwa ni goli 1, lakini pia goli la kapteni mwenyewe hapa namzungumzia Mwamnyeto ni goli la pili. Hii ni mara baada ya kurejea tena kambini na kujiunga na kikosi chake, kwa sababu Mwamnyeto alikuwa anakabiliwa na matatizo ya kifamilia, ndio maana akastop kidogo, akaamua afanye shughuli zake za hapa na pale. Nadhani nakumbuka katika mechi hiyo akushiriki kiungo maridadi kabisa kutoka Burkina Faso. Ni moja kati ya sajili ambayo imefanyika mwaka huu, ni moja kati ya sajili ambayo imekuwa nzito kweli kweli, na ni moja kati ya sajili ambayo ilizua maswali mengi na imegombaniwa na watu wengi sana hapa Tanzania, kwa sababu wengi wameamini kwamba Aziz Ki ataenda katika timu ya Simba, lakini pia wengine wameamini kwamba Aziz Ki ataenda katika timu ya Yanga. Sasa ndio hivyo ambavyo Aziz Ki ameshakusha kuingia katika timu ya wananchi ambayo imezaliwa mwaka 1935. Kumbuka sasa hivi inaongozwa na Engineer Hersi ambaye amezidi sana kupiga mwingi na wengi wametamani kujua mambo yamekaaje. Nadhani mnazidi kujua kwa sababu nyuma kidogo hapo issue kubwa ilikuwa ni ya ugonjwa wa Aziz Ki. Labda ningependa kukuambia kuhusu swala zima la Aziz Ki. Aziz Ki ameshakwisha kutua Dar es Salaam leo hii kabisa mapema, ambapo amekuja kutua Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na wenzake, lakini pia kumbuka alikuwa anakabiliwa na gonjwa lake watagonjwa la COVID-19. Ningependa kukujuza situation nzima ilivyo, lakini pia kaka kutulia, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua mchepuko ambaye nao screen protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza ile ambayo limehappen this time around. Hakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel yetu inaitwa Rich Sport, hakikisha kwamba ume turn on notification, ndio kwa mjanja kila siku na utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu mara tu tunapopandisha mtandaoni, lakini pia like, share, utakuwa mjanja kila siku. Nyota wa Yanga na timu ya taifa ya Burkina Faso, hapa tunazungumzia Stephane Aziz Ki, atarajia kuripoti kambini Jumatatu ya wiki hii kutokana na changamoto ya COVID-19 aliyopata akiwa katika majukumu yake ya timu yake. Hiyo ni habari ambayo iliyopita kidogo na ningependa na kujuza ile ambalo lime happen this time around. Aziz Ki alikuwepo kwenye kikosi hicho kilichocheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Comoros uliopigwa Septemba 27 mwaka huu katika uwanja wa Pere Jego jijini Casablanca nchini Morocco. Kwa taratibu za afya ya Morocco, wageni hupimwa COVID-19 kila baada ya siku tatu, na Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji watatu wa Burkina Faso waliokutwa na maambukizi ya corona baada ya kipimo hicho kufanyika baada ya mchezo huo. Hili ni ambalo Aziz Ki limemkuta katika juskati ambapo alikuwa ameenda kucheza timu yake ya taifa wanaita Burkina Faso, ambapo hii ndio timu yake ya taifa. Lakini pia nyota huyu yupo ndani ya Tanzania kwa ajili ya timu ya Yanga. Lakini sasa hivi ninavyokuambia, alikuwa mitaa ya Burkina Faso na alikuwa anaumwa ugonjwa aina ya COVID-19 kwa sababu walifanya vipimo na baadhi ya nyota kadha wa kadha kutoka Burkina Faso na wenyewe walipata ugonjwa huo wa COVID-19. Kumbuka Aziz Ki amezaliwa mwaka 1996, yani tarehe 6 Machi 1996, yani tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 1996. Aziz Ki ni moja kati ya professional footballer ambaye anafanya vizuri kweli, lakini pia ni moja kati ya nyota ambayo anazidi kutambulika kweli kweli kwa hapa Tanzania. Anachezea timu yake ya Yanga ambayo imezaliwa mwaka 1935, lakini pia akiwa kama namba 10 bora kabisa katika uwanja huu, lakini pia miwanja yote ya hapa Tanzania. Sasa mambo ni makubwa kweli kweli hapa Tanzania, na wengi wametamani kujua story imekaaje. Kumbuka jana story ilikuwa inatrend sana katika mitandao ya kijamii, wengi wametamani kujua mambo yamekaaje, lakini pia mimi nakujuza hapa kupitia chimbo nambari 1 ya masuala mazima ya kimichezo, kwa sababu tunakupa habari ambazo ni ukweli takriban 100%, wala hatunaga story za hapa na pale, tunazidi kukupa ukweli takriban 100%. Aziz Ki ameshakwisha kutua katika Tanzania sasa. Nadhani mambo yanazidi kuendelea na mambo yanazidi kutua katika masuala mazima, na ametua Tanzania kwenda kuhakikisha kwamba anaenda kuichezea timu yake ya Tanzania, kwa maana atafanikisha mchakato mzima wa kuchezea timu ya Tanzania katika swala zima la Yanga. Lakini pia kumbuka tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022, kwa maana tumebakiwa na siku chache tu, kwa sababu siku ya leo ni siku ya tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2022, ni Jumatano tulivu kabisa, ambapo wengi wanafurahi mambo yalivyo kweli kweli, kwa sababu tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022 ndio kuandika historia kabisa. Iwe jua mvua ndio slogan mpya ambayo ameanzisha msemaji wa klabu nzima Yanga, tunamzungumzia Haji Sunday Manara. Lakini pia kwa kuongezea, afisa habari wa Yanga hapa namzungumzia Ali Kamwe, naye amesema tutapiga kama ngoma, kwa maana watapiga kama ngoma hawa watu wa Sudan, na wazungumzia Al Hilal. Ndivyo ambavyo naona picha ikipita katika skrini yako hapo, ikimaanisha wazi kwamba Aziz Ki ameshakwisha kutua katika ardhi ya Tanzania. Ni madhumuni kutoka katika ardhi ya Tanzania ni kuhakikisha kwamba anakuja kucheza mpira wa Al Hilal, na watu wanataka matokeo ya makubwa kweli kweli. Mtazamo gani wewe kama shabiki yangu? Niache katika upande wa comment. Nadhani maombi yenu yameshatimia na Aziz Ki ameshakwisha kutua Dar es Salaam Tanzania. Basi tungojee mazuri kweli kweli katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, ambapo itakuwa ni Yanga dhidi ya Al Hilal katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kumbuka itakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022. Lakini kumbuka mchezo wa marudiano kabisa ambao itakuwa ni Al Hilal dhidi ya Yanga katika uwanja wa kwao huko kwa ndugu zao. Hapa nazungumzia Al Hilal ambayo itakuwa ni Al Hilal dhidi ya Yanga katika uwanja wa Al Hilal Omu Arman huko nchini Sudan, ambayo itafanyika tarehe 16 Oktoba mwaka 2022. Ndivyo ambavyo Aziz Ki amerudi tena kuitumikia timu yake wananchi, ambaye anaongozwa na rais mwenye akili nyingi na utashi mwingi hapa Tanzania. Anajulikana sana hapa, namzungumzia Angel Earth. Amezidi sana kupiga mwingi na wengi wametamani kujua issue imekaaje. Ndivyo ambavyo Aziz Ki ameshakwisha kutua Tanzania. Maoni yako ni yapi? Niachie katika upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Richard Sanga, wengine wanapenda kumuita Screen Protector. Usiniache, hii ni Sport, subscribe kwa wengi. Utakuwa umetisha kwa mjanja kila siku.